Russia ina fedha za kusaidia mikoa minne ya Ukraine ambayo Rais Putin alitangaza kuyachukua wiki iliyopita. Na fedha hizi ni sehemu ya bajeti ya nchi hiyo, Waziri wa Fedha Anton Siluanov ameliambia bunge la Russia. Russia ilitangaza kunyakua mikoa hiyo minne ya Ukraine baada ya kufanya kile ilichokiita kura za maoni kwa maeneo yanayokaliwa na Russia. Hata hivyo, serikali za magharibi na Kiev walisema kura hizo zilikiuka sheria za kimataifa na zilikuwa za kulazimisha na zisizo na uwakilishi. Kipaumbele kwa miaka mitatu ijayo kitakuwa ushirikiano kamili wa mikoa mipya, Siluanov alisema bila kusema ni kiasi gani kitatumika. Bajeti ya shirikisho ina asilimia muhimu kwa hili, pamoja na fedha kwa ajili ya kurejesha uchumi wa mikoa mipya ya shirikisho la Russia. Russia inapanga kupata rubles trilioni 27.7 mwaka huu na kutumia rubles trilioni 29 na kusababisha upungufu wa rubles trilioni 1.3 au asilimia 0.9 pato la taifa, yani GDP, kulingana na Wizara ya Fedha. Naksi ya bajeti inatarajiwa kuongezeka hadi asilimia 2 ya pato la taifa mwaka ujao, kabla ya kupungua hadi asilimia 0.7 ya pato la taifa mnamo mwaka 2025. Russia imeainisha madhumuni ya rubles trilioni 6.6 katika matumizi, au karibu robo ya jumla matumizi yake mwaka ujao. Rasimu ya bajeti ya serikali ilionyesha wiki iliyopita.